Kwa kumalizia, talaka katika Uislamu ziko aina mbili, au bainuna ziko mbili. Kuna bainuna sughra na bainuna kubra. Nini maana yake? Kuna utengano mdogo na kuna utengano mkubwa. Mwanamke akiachwa kwa talaka moja, mcha Mungu akiachwa kwa talaka moja, mume anayo chance ya kumrejea au hana? Anayo chance. Hii inaitwa talaka rejea, at-talaqu raj'i. Ukimwacha mke wako talaka rejea, lazima akae eda kwenye nyumba yako. Siku hizi nyinyi wanaume mkishaachana na wake zenu mnatimuana. Unajua kutimua? Mnatimuana kama wezi. Ondoka, chukua virago vyako, ondoka. Qur'an nasema fattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihin, mwogopeni Allah mola wenu mlezi, msiwatoe wake zenu katika majumba yao. Wakati gani? Wakati wanatumikia eda ya talaka rejea. Wala yakhrujna, na wala wanawake wenyewe wasitoke. Mwanamke ukiachwa talaka moja na mme wako au talaka mbili, bado una fursa. Usiseme naenda kwetu, mimi na kwetu sina shida, siwezi kujipendekeza. Usiseme. Hama room, lala kwenye room ya watoto, wewe na yeye mmeachana mpaka eda ishe. Hii ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumalizia, wanaume, ikibidi kuacha wake zenu, nyinyi wanaume, nyinyi kina Akasha, kina mcha Mungu, ikitokea mkaacha mke, sheria inasema usimpe talaka tatu. Maana siku hizi wanaume anakwambia talaka tatu hizi ni za kwako, hizi tatu zingine za baba yako, tatu zingine hizi za bibi yako, tatu zingine mpelekee babu yako kijijini. Wewe una akili? Wewe una akili? Wewe umeoa family nzima. Ikibidi kuacha, toa talaka moja, ni sunna hiyo. Tatu nakupa tatu, hii ni haram kutoa talaka tatu kwa pamoja. Na maulama wameikhtilafiana, wako jumhur wanasema ukitoa tatu ni tatu kweli. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema ukitoa tatu inahesabiwa kuwa ni moja. Na mimi siku zote hii ndio ambayo nafuata, kwa sababu hii ina hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahihu Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihisabu talaka tatu kwa pamoja, alikuwa akihesabu kuwa ni moja. Na Abu Bakar pia alikuwa akihesabu talaka tatu za pamoja kuwa ni moja. Umar na yeye katika ukhalifa wake miaka miwili ya kwanza alikuwa akihesabu tatu kuwa moja. Baadaye Umar akaona wanaume wanachezea talaka na wanachezea sheria, ngoja tuwawekee sheria maalum. Na Umar radhiallahu anhu hajakosea kufanya hivyo. Umar amepewa go ahead na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, fuateni sunna zangu na sunna ya makhalifa wangu wanne. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au kutereza au kuchapia ni mapungufu ya kibinadamu. Niseme subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaiki.